Asubuhi umekuwa pamoja nasi Roho Mtakatifu, nasi tunaomba uendelee kuwa pamoja nasi tunapoenda kumalizia ibada hii. Roho Mtakatifu, zungumza nasi katika lugha tutakayoielewa. Gusa kila nafsi iliyoko mahali hapa Bwana, jidhihirishe kwa kila mmoja kwamba wewe ni Mungu uliye hai, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Basi unaweza ukaketi. Haleluya. Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mzuri. Fadhili zake na wema wake unadumu milele, hajawahi kubadilika. Biblia inatuambia yeye ni yule leo, jana na hata milele. Ataendelea kuwa Mungu kwako hata kama unapita katika magumu. Ataendelea kuwa Mungu kwako hata kama unalia. Ndio maana anasema nitakuwa pamoja na wewe tabuni, kwa maana anajua kwamba tabu utaipitia. Na kwa sababu ataendelea kuwa na wewe katika tabu, ataendelea kuwa na wewe katika raha, ataendelea kuwa Mungu na atabaki kuwa Mungu.
Because he shall be with you in joy, in distress. He shall forever be God, and he shall remain to be God.
Leo ninataka nizungumze neno linalosema where is your faith? Hallelujah.
Nataka niongelee kitu nasema kwamba imani yako iko wapi?
Imani yako iko wapi?
Where is your faith?
Hallelujah. Maana Yesu anauliza swali, nitakaporudi nitaikuta imani?
Because God is asking a question. When I come back, will I find the faith?
Maana wengi watakuwa wamepoa, wengine watakuwa walikata tamaa, wengine watakuwa wameona kwamba kumwabudu Mungu hailipi.
People will be calm. Some would have given up and despair. Some will have seen now worshiping God does not even pay.
Kuna wengine watakuwa wameona kwamba kwenye kumwabudu Mungu hakuna majibu.
Even worshiping God, there's no answers.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini yeye anauliza swali, nitakaporudi nitaikuta imani?
But he is asking a question. Now, when I get back, will I find the faith?
Maana kinachotukusanya mahali hapa ni jambo moja tunaloliamini, kwamba Yesu Kristo hakika hakika atarudi.
Because what congregates us here is one thing that we believe, that Jesus Christ surely shall come back.
Ukubali ukatae, uamini usiamini, hakika Yesu Kristo atarudi.
Whether you accept it or not, whether you believe it or not, surely Jesus Christ will come back.
Atarudi kulichukua kanisa lake.
He shall come back to take his church.
Atarudi kulikomboa kanisa lake.
He will come back to redeem his church.
Na hata wale waliolala katika Bwana, tumaini lililopo, tarumbeta itakapolia, wao watainuliwa kabla ya sisi ambao tuko hai.
And those who have slept in the Lord, the hope that is there, when the trumpets will sound, they shall be raised before us who are still alive.
Haleluya. Kwa hiyo tunamwamini Mungu ambaye yuko hai, ambaye anaishi, ambaye anasema, ambaye anazungumza, ambaye uwepo wake unaposhuka unaona watu wanalia ovyo ovyo.
Hallelujah. So we believe in God that is alive, that he lives, that he speaks, that he talks. That when his presence comes down, you see people crying weirdly.
Kinachowaliza ni kitu gani?
What makes them cry is what?
Ni ule uwepo wa Mungu ulioshuka juu yao kudhihirisha kwamba yeye bado yuko, yeye bado anaongea na yeye bado anasema.
Is the presence of God that came down on them to manifest that he's still there, that he still talks, and he still says.
Kwenye kile kitabu cha Waebrania 11:1
In the book of Hebrews 11:1,
anasema basi imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
now faith is assurance of things hoped for, is the conviction of things not seen.
Tunapokuja katika masuala ya imani, haleluya, imani haiangalii mchakato wa kwamba kitu hichi kitafanyikaje.
When we come to the issues of faith, hallelujah, faith does not look at the process of how this thing, how it's going to be done.
Imani inaangalia matokeo ya kile tunachokiamini ndani.
Faith looks at the results of whatever we believe in.
Haleluya.
Hallelujah.
Hatuangalii itakuwaje, hatujiulizi maswali itafanyikaje.
We don't look at what will happen. We don't ask our question, how will it be?
Tunachoamini ni kwamba amesema itakuwa na hakika itakuwa.
What we believe, he said it shall be, and surely it shall be.
Maana imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana mambo yasiyoonekana.
Because faith is an assurance of things to come, is the conviction of things not seen.
Imani huja kwa kulisikia neno la Mungu.
Faith comes by hearing the word of God.
Ndio maana unapofika mahala ukamaliza wiki nzima, ukamaliza mwezi mzima, haujasoma neno, lazima imani yako itashuka.
Now, when you reach a place, you've completed the whole week, you complete the whole month, you haven't read the word, your faith will just decrease.
Maana kinachoinua imani sio kuwekelewa mikono, kinachoinua imani sio maombi mengi unayoomba.
Because what raises or uplifts your faith is not you being laid hands on. Whatever lifts your faith, it is not a lot of prayers that you pray.
Maana unaweza ukaomba maombi mengi lakini ukawa hauna imani.
Because you can pray a lot of prayers, but still you don't have faith.
Kwenye Biblia kuna hadithi ya Binti anaitwa Roda na wanafunzi 11 wa Yesu
In the Bible, There's the story of a lady called Rhoda and the 11 disciples of Jesus
na wale ambao walikuwa wanafuatana na Yesu katika ile kanisa la mwanzo, walikuwa wanaomba Petro atoke gerezani, lakini hawakuwa na imani ya kumtoa Petro gerezani.
and those who followed Jesus in the first church. They were praying for Peter to be released from the prison. But they did not have faith of taking Peter out of the prison.
Kwa hiyo Mungu aliamua tu kufanya ili awahakikishie kwamba maombi wanayoomba si kelele wanazopiga, bali Mungu anasikia maombi na Mungu anajibu maombi, lakini maombi yanaenda na imani.
So God decided just to assure them that the prayers they are praying is not noise before God, but God is hearing the prayers. And God answers the prayers. But prayers go along with faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa kina Petro kina Yohana walikuwa wanaomba, wamejifungia ndani wanaomba Petro atolewe gerezani, lakini pamoja na kwamba wanaomba, ndani yao hawaamini kwamba Petro atatoka gerezani.
Now John and the fellow were praying. They were in a room praying. Peter to be released from the prison. But despite that they were praying, in them they did not believe that Peter will get out of the prison.
Ni sawa na leo una mgonjwa, unamwombea yule mgonjwa, lakini unamwombea kwa sababu kwamba tu waombe, wasione umekataa pasiombewe, lakini ndani yako hauamini kwamba huyo unayemwombea anaweza kupona.
It's the same today you have a patient. You're praying for your patient. But you're praying for him or her because you want people to pray. No, not you, don't decline not to pray. But in you, you do not believe that the one you're praying for can be cured.
Na ndio maana unakuta kwamba maombi mengi tunayoomba hayana majibu, maana ufahamu wa mwanadamu nao una mipaka.
That's why you find the many prayers that you pray have no answers. Because the mind of a man has boundaries.
Kuna mahali wanaona kwamba hichi hakiwezekani, lakini Mungu anasema yote yanawezekana.
There's the place they know that this is not possible. But God is saying all things are possible.
Hakuna jambo ambalo Mungu haliwezi.
There is nothing that God cannot do.
Kwa hiyo kina Yohana walikuwa wanaomba.
Now when John was praying, imagine they were overnighting for days.
Fikiria, wamekesha siku kadhaa wakiomba kwamba Petro asichinjwe, kwamba Petro asikatwe shingo kama Yakobo, lakini ndani yao kabisa walikuwa hawaamini kwamba Petro anaweza kutoka.
They were praying for Peter not to be slaughtered. For Peter not to be slaughtered as Jacob. But in them, they did not believe that Peter could come out of the prison.
Roda anakuja anasema Petro yuko mlangoni.
Rhoda is coming and saying, Peter is outside of the gates.
Wanasema huo ni mzuka, huyo sio Petro, huo ni mzuko wake, njoo tuombe.
He said, no, that's a ghost. That is not Peter. That is just a ghost. Let us come and pray.
Anasema hapana, yuko mlangoni.
She's saying, no, he's at the door.
Na ndivyo ilivyo.
But that's the way it is.
Tunajua kuomba lakini hatujui kupokea.
We know how to pray, but we don't know how to receive.
Tatizo letu kubwa, tunajua kuomba lakini hatujui jinsi ya kupokea.
Our great problem, we know how to pray, but we did not know how to receive.
Lakini Mungu anatuwezesha kupokea imani yetu inapokuwa.
But God enables us to receive when our faith grows.
Wote tumepewa kiasi kile kile cha imani kama punje ya haradai, lakini imani hiyo inaponyweshewa maji inakuwa ni mti.
We are all given the same level of faith as a mustard seed. But that faith, when it's watered, it grows like a tree.
Punje ya haradai ni kamti kadogo, lakini baada ya muda ni kubwa na inakuwa haraka.
A mustard seed is a small tree. But after some time, it grows bigger. It grows very fast.
Hakuna mti unaokuwa haraka kama miti ya haradai.
There's no tree that grows very fast as trees of mustard.
Na sasa hivi Arusha miti ya haradai iko kila mahala, kila mahala, barabarani, kila mahala, watu wameipanda kila mahala.
And today in Arusha, there's a lot of mustard trees. People have grown the mustard trees everywhere.
Hakuna mahali ambapo hakuna mti. Hata ukitoka kwenye hii barabara hapo nje, hautapiga hatua tano usikutane na mti wa haradai.
There's no place, even if you go outside that road, you won't make 5 steps for you not to meet a mustard tree.
Imepandwa kila mahala, inaota kwa haraka.
They are being grown everywhere. They grow very fast.
Maana yake unaweza ukamwamini Mungu leo na kesho ukawa umekua.
The meaning is, you can believe in God today, and tomorrow you grow.
Ndio maana akatoa mfano wa haradai.
That's why he gave an example of a mustard seed.
Miti mingine inakuwa polepole, miaka 20 ndio mti umekuwa mkubwa, lakini mharadai ukiupanda leo, ndani ya miezi 6 unauona tayari umeshakuwa.
Some trees grow slowly. Now, 20 years, a tree has grown big. But when you grow a mustard tree, after 6 months, you see the tree is big.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana imani ni kuwa na uhakika.
Because faith is an assurance.
Imani huja kwa kusikia.
Faith comes from hearing.
Masikio yako yanasikia nini kwa habari za Mungu?
Your ears, what do they hear concerning the issues of God?
Maana wengi inaweza ikawa tulimjua Mungu tukampoteza njiani, lakini tulimpoteza njiani kwa sababu hatukumpa nafasi.
Because most people, we have known God and we lost him on the way. But we lost him on the way because we did not give him a chance.
Mungu anasema nasi kwa njia ya neno.
God is speaking to us by the way of word.
Anaweza akasema nasi kwa njia ya sauti, lakini njia kubwa anayoitumia kuongea na wewe ni kupitia neno lake.
He might speak through a voice, but the greatest way that he uses to speak to you, it is through his word.
Haleluya.
Hallelujah.
Wacha tukaangalie katika kile kitabu cha Yohana.
Let us look in the book of John.
Tutasoma mistari mingi mingi kidogo.
I'm going to read many scriptures.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha.
And one man was unable, Lazarus of Bethany.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimesema Yohana 11 mstari wa kwanza mpaka nitakuwa naenda kwa kurukaruka. Kwa hiyo watu wa media tuende tu kwa pamoja. Amen.
That is John 11 verse 1.
Nikiruka na nyie mnaruka. Amen.
Amen.
Anasema basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha.
Now a man was ill, Lazarus of Bethany, a village of Mary and Martha.
Kuna kitu nataka tuangalie hapa tunapozungumza kwa habari ya taifa, tunapozungumza kwa habari ya mji.
There is something I want us to see. When you speak about the nation, when you speak about a village,
Haleluya. Tunaposema taifa, taifa linaweza likawa taifa la Tanzania, taifa linaweza likawa kichwa cha nyumba cha familia pamoja na ukoo wake na nyumba yake na familia yake.
when you say a nation, a nation can be a nation of Tanzania. A nation can be a head of a house of a family, together with all the clan and all the house and all the family.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hapa tunaona anaielezea vizuri.
And here we see
Tukiangalia Mungu anazungumza kwa habari ya Israel.
God is speaking about Israel.
Israel ni taifa, lakini kiuhalisia ni ukoo, ni familia ya mtu ambaye alikuwa anaitwa Yakobo, akabadilishwa jina akaitwa Israel, na mpaka leo ni familia.
Israel is a nation, but in reality, it is a clan, it is a family of a man called Jacob, who was changed his name and called Israel. And until today, it's a family.
Haleluya. Lakini hapa tunaangalia, nataka uangalie jinsi ambavyo ina relate na maisha yako, jinsi ambavyo inaingia katika mahusiano na familia yako, ili unaposoma Biblia, unaposikia kwa habari ya mji, ujue kwamba mji unaweza ukawa katika ngazi ya familia na jina la mtu wa familia.
Hallelujah. I wanted to see how it's really inahusiana na maisha yako. How it relates with your family. When you read the Bible, you hear upon the village or city, a city can be in the level of family and the name of the person of the family.
Anasema basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha.
And the man was ill, Lazarus of Bethany, a host of the village of Mary and his sister Martha.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha.
He said a host of the town of Mary and Martha.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyu Martha alikuwa ni nani?
Now this Martha, who was Martha?
Haleluya. Huyu Mariamu alikuwa ni nani?
Who was this Mary?
Mariamu alikuwa ni kahaba tu, ndio aliyempaka Yesu mafuta, ndio aliyetolewa mapepo saba.
Mary was a harlot. She was the one who anointed Jesus. She's the one who demons were casted from her.
Watu wakamuuliza, laiti angelimjua mwanamke huyu aliyemshika miguu, huyu ndio Mariamu ambaye leo tunasoma habari za mji wake.
And he said, if Jesus knew this woman who is holding his feet, that was Mary that today we are reading about her town.
Maana tunapokuja katika mambo ya Mungu, haijalishi mtu alikuwa mbaya kiasi gani, haijalishi alitenda dhambi za namna gani, tunapokuja kwa mambo ya Mungu, anapokusamehe hakumbuki kabisa.
When we come to the issues of God, it does not matter what a person was bad. Does not matter how many sins they committed. When we come to the issues of God, when he forgives you, he does not remember at all.
Hata wewe unaporudi mwambie Bwana nisamehe tena.
And when you go back, you tell God, forgive me again.
Baada ya kusamehewa anakuangalia na kushangaa.
After you being forgiven, he looks at you and is surprised.
Unaweza ukajiuliza, inakuwaje Mungu asikumbuke?
You can ask yourself, how is it possible for God not to remember?
Anasema sikumbuki, na hakumbuki kwa sababu yeye ni Mungu.
He said, I don't remember. He does not remember because he's God.
Ndio maana anaitwa Mungu.
That's why he's called God.
Mimi nikikuomba msamaha, kama nilikukosea utanisamehe, lakini utakuwa unakumbuka.
If I ask for forgiveness, if I faulted you, you are going to forgive me, but you keep on remembering.
Lakini Mungu akikusamehe, yeye akumbuke.
But when God forgives you, he never remembers.
Haleluya. Sasa hapa tunamuona mtu anaitwa Mariamu na Martha, dada yake.
Hallelujah. So here we see a woman called Mary and Martha, his sister.
Naye Mariamu alikuwa yule aliyempaka Bwana marhamu, akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi.
It was Mary who anointed the Lord with the ointment and wiped his feet with her hair. Who his brother Lazarus was ill.
Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema,
Now they sent a message to Jesus saying,
Bwana, yeye umpendaye hawezi.
Lord, the one you love is ill.
Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo.
And when Jesus heard it, he said, this illness is not unto death. It is for the glory of God, so that the Son of God may be glorified by means of it.
Naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake na Lazaro.
Now Jesus loved Martha and her sister and Lazarus.
Basi aliposikia kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo.
So when he heard that he was ill, he stayed 2 days longer in the place where he was.
Ninataka tuangalie habari ya Lazaro na Mariamu na Martha, watu ambao walikuwa na kila sababu ya kuiacha imani.
I want us to look on the issue of Lazarus and Mary and Martha. People had every reason to forsake faith.
Maana Biblia haielezi kwa habari ya Yesu kupenda watu wengi.
Because the Bible does not explain about Jesus loving many people.
Kwenye Biblia Yesu aliupenda ulimwengu kiujumla, lakini kuna watu watatu ambao, kuna watu wanne ambao ndani ya Biblia Yesu aliwapenda kwa majina, na huyo ni Yohana, Martha, Mariamu na Lazaro.
In the Bible, Jesus loved the whole world in general. But there are three specific people. There are four people that in the Bible, Jesus loved them by their names. And that is John, Martha, Mary, and Lazarus.
Wengine aliwapenda kiujumla.
The rest, he just loved them with the normal love.
Ni kama mimi ninaposimama mahali hapa nikasema ninawapenda Mwa.
It's like me, I stand here And I say, I love you. Mwah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninawapenda kwa ujumla.
I love you all in general.
Lakini wewe uliyekaa mahali hapo, una uhakika unajua mtu ambaye yuko zaidi kwenye moyo wangu kama mchungaji.
But the one that you're sitting there, you are sure you have a person that is more in your heart as a pastor.
Sasa hawa watu wanne ni watu ambao wako kwenye moyo wa Mungu, ambao wanategemea wakiita Mungu ataitika saa hiyo hiyo.
Now these four people are people who are in the heart of Jesus. That when they expect when they call, God is going to respond the same time.
Mungu atajibu saa hiyo hiyo.
God is going to answer immediately.
Wamemtumia rafiki yao yule ambaye anasema na Yesu aliwapenda.
Now they send the friend where Jesus said he loved them.
Jamani, Lazaro hawezi.
Lazarus is ill.
Yesu ndo kwanza anaendelea na mambo yake.
Jesus was just carrying on with his own stuff.
Ni rafiki.
He's a friend.
Haleluya.
Hallelujah.
Umepita muda, siku zimeenda, alafu Yesu anawaambia wale wanafunzi, ameshalala huyo.
A time has passed. Days have gone. And Jesus is telling the disciples, he has already slept.
Wanasema amelala, kama amelala si atamka.
If he has slept, he's going to wake up.
Anawaambia muelewi ninachoongea, amekufa.
Saying, you don't understand what I'm saying. He's dead.
Haleluya. Hebu fikiria kwa wale ambao wamemzunguka mahali pale.
Hallelujah. Just try and imagine the people who are surrounding Jesus.
Hebu fikiria kilichokuwa ndani ya moyo wa Mariamu, kilichokuwa ndani ya moyo wa Martha, kwamba huyu ni rafiki yetu, tunamtumikia.
Imagine what was in the heart of Mary. What was in the heart of Martha? That this is our friend.
Maana hawa ndio walikuwa wanatembea na Yesu, wanahakikisha wanampikia, wanamfulia, walikuwa ndio wanazunguka naye, lakini wanamuita Yesu na Yesu amenyamaza.
Because these were walking with Jesus. They make sure they cooked for Jesus. They washed for Jesus. They moved around with him. But they are calling Jesus. And Jesus was quiet.
Na ndivyo ilivyo kwako, kwamba unaomba, umefunga, alafu ile siku unamaliza maombi unaambiwa yule uliokuwa unamwombea amekufa.
And that's the same to you. You pray, you fast. And the day that you complete your prayers, whoever that you are praying for is dead.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa wewe ni mwana wa Mungu na kweli ni rafiki, maana anasema tena siwaiti tena watumwa, bali ninawaita rafiki.
But you are the son of God. He said, I don't call you by your slaves, but I call you friends.
Lakini ndani ya moyo wako kuna sauti ulipaza.
But in your heart, there's a voice you shouted.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ndivyo walivyokuwa wanajisikia kina Mariamu, kwamba Yesu amekuja, wanaenda kumlaki, lakini ndani yao wanasema ungelikuwapo Lazaro asingelikufa.
That is how Martha and Mary felt. Now Jesus came, they were going to him. But in them they were saying, if you were just there, Lazarus would have not died.
Kama ungelitujibu huyu asingelikufa.
If you had answered us, this one would have not have died.
Lakini Yesu anawaambia, amini tu, mimi ndimi wa ufufuo.
But Jesus is telling them, just believe. I am the resurrection.
Sikuhitajika kuwapo, maana hata kama yuko kaburini, hata kama amekaa kaburini ameoza, bado nina uwezo wa kumtoa, maana mimi ndimi wa ufufuo, na hilo ndilo tumaini tulilokuwa nalo ndani ya Kristo Yesu, kwamba japokuwa tutakufa lakini tutaishi, na kama tunaishi hatutakufa kabisa.
I don't need it to be here. Because even if he's in the grave, even if he's in the grave, he's rotten, still I am able to take him out. Because I am the resurrection. And that is the hope that we have in Christ Jesus. Despite you're going to die, but we shall live. And if we live, we shall not die forever.
Ni tumaini lililopo ndani, tunaamini katika hilo.
It is hope that is in us. We believe in that.
Yesu hakuwa na wasiwasi, na si kwamba halikumuuma.
Jesus did not have doubts. Not that he did not feel pain about it.
Tuendelee na hiyo mistari.
Let's carry on with the scriptures.
Haleluya. Tutaruka mpaka mstari wa 11.
We're going to jump to verse 11.
Anasema aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha.
He spoke and he said to them, our friend Lazarus has fallen asleep, but I go to awake him out of sleep.
Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona.
Then disciples told him, Lord, if he has fallen asleep, will he recover?
Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, nao walidhania ya kuwa amenena habari ya kulala usingizi.
Now Jesus has spoken of his death, but they thought that he meant taking rest in sleep.
Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa.
Then Jesus told them plainly, Lazarus is dead.
Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4.
Now when Jesus arrived, he found that he was already in the tomb for 4 days.
Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungelikuwapo hapa ndugu yangu hangelikufa.
And Martha told Jesus, Lord, if you had been here, my brother would not have died.
Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa.
And even now I know that whatever you ask from God, God will give you.
Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka.
Jesus said to her, your brother will rise again.
Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho.
Martha said to him, I know that he will rise again in the resurrection at the last day.
Yesu akajibu, hapo ninaomba highlight.
Jesus said to her, I want to highlight that.
Yesu akawaambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
Jesus said to her, I am the resurrection and the life.
Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele.
He who believes in me, though he die, yet shall live. And whoever lives and believes in me shall never die. Shall never die.
Je, unayasadiki hayo?
Do you believe this?
Haleluya.
Hallelujah.
Anazungumza alafu anakuacha na swali.
He speaks and he leaves you with a question.
Anasema kwamba mimi ndimi huo ufufuo.
He tells you, I am that resurrection.
Yeyote aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, na kila anayeishi na kuniamini hatakufa kabisa.
Whoever believes in me, though he died, he shall live. And whoever that lives and believes in me shall not die forever.
Alafu anaacha swali juu yako.
But he leaves a question with you.
Je, unasadiki hayo?
Do you believe in this?
Maana mitume wote wengine duniani wamekufa, na walipokufa walioza na wamesahaulika.
Because all the apostles in the world are dead. And when they died, they rot and they are forgotten.
Leo tunasoma historia, lakini tunapokuja kwa habari za Yesu Kristo, hatusomi historia ya Yesu Kristo, tunasoma habari za mtu aliye hai, aliyekufa akafufuka, ambaye leo anakuambia yoyote aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, na yeye anayeishi hatakufa kabisa.
Today we read the history. But when we come on the issue of Jesus Christ, we don't read the history of Jesus Christ. We read the news of a person who is alive, the one who is dead, the one who died and rose again. And today he's telling you, whoever that believes in me, when he died, he shall live. And who that lives shall not die forever.
Ina maana uhai utaendelea kuwako ndani yake.
It means life shall be in him forever.
Haleluya. Mtu anayemwamini Kristo hatakufa kabisa, na haimaanishi kwamba Kristo haumii unapopita katika majaribu.
Hallelujah. One that believes in Christ shall never die. It does not matter that Christ is not hurt when you pass through trials.
Ukiendelea kusoma kwenye hiyo mistari, Biblia inaniambia Yesu alipofika alianza kulia, akalia.
When keep on reading in those scriptures, the Bible tells me when Jesus arrived, he started crying. He cried.
Alipomaliza hakukemea roho ya kifo, maana alikuwa juu ya kifo.
When he finished crying, he did not rebuke the spirit of death because he was above death.
Alimwambia Lazaro, toka nje.
He told Lazarus, God, get out.
Haleluya. Hakuikemea ile roho.
He did not rebuke that spirit.
Ingekuwa ni wewe na mimi, tungeanza kuifunga roho ya mauti, tungeanza kuivunja roho ya mauti.
If it was you and I, we'll start rebuking the spirit of death. We start breaking the spirit of death.
Lakini alichokifanya Kristo,
But what Christ did,
alilia.
he cried.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana alikuwa ameumia, ni rafiki yake.
Because that was his friend.
Biblia inasema he had compassion.
Alikuwa na huruma.
Alikuwa na huruma, aliumia.
He had compassion. He felt pain.
Kulia unapofiwa ni kitu cha kawaida.
When you cry, when you lose a person, it's something normal.
Mtu akikwambia usilie wakati umefiwa,
When somebody tells you, don't cry when you have lost somebody,
hakutakii mema.
it does not want you.
Kristo mwenyewe alilia.
Christ himself cried.
Kuna mama mmoja rafiki yangu, yeye ni mke wa askofu lakini ni mchungaji.
There's one woman, my friend. She's a wife of an apostle, but she's a pastor.
Mama yake alipokufa,
When her mother died,
wachungaji waliozunguka pale wakamwambia huwezi kulia, wewe ni mke wa askofu, tena wa dini kubwa, watu watakuelewaje?
the pastors around her say, you cannot cry, you are an apostle's wife. Of a great religion. How will people see you?
Wataona huna imani.
They will think you don't have faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Yule dada hakuweza kulia, amejizuia kulia, amezika kitu kinamkaba, hawezi kulia.
That woman could not cry. Now she's restrained herself from crying. She buried. Now she could not cry at all.
Baada ya mazishi ilikuwa ni kitu kigumu sana.
Now after the burial, it was something very difficult.
Akawa ni mtu sasa wa kukimbizwa tu hospitali, mara pressure, mara sijui, hakuwa nayo matatizo yote.
She was a person to be taken to rush to the hospital with pressure. She did not have any of that problem.
Mama Tomo utakuwa ni shahidi, maana nilienda na Mama Tom kwenye hiyo nyumba, ikabidi niende nikamfanyia yule mama deliverance, niombe kwa ajili naye, kwa ajili yake, ili aweze kufunguka, maana kuna kitu kilikuwa kimemkaba kwenye kifua, alafu alishindwa kukiachilia.
Mama Tom, you'll be a witness because I went with her to that house. I had to go and do a deliverance to that woman, to pray for her so that she can be delivered. Because there was something on her chest and she could not release it.
Leo yuko huru, lakini ilikuwa ni kwa sababu alijizuia.
Today she's free. It was because she restrained herself.
Hata mtoto anapozaliwa huwa manesi wanahakikisha analia, wanamtandika,
But when a child is born, the nurses, the midwife makes sure that the child cries.
kwa sababu kulia ni uhai.
Because crying is life.
Kulia sio kitu cha ajabu.
Now, crying is not something weird.
Ukikaa nacho huku ndani, ina maana huku tumboni kunatengenezeka acid.
When you sit with it inside, it means in your stomach, an acid is being created.
Lakini ukilia utalia, ukichoka kulia, ukinyamaza utasikia amani.
But when you cry, you release. When you get tired, when you know you keep quiet, you'll feel the peace.
Na ndicho Kristo alichokifanya.
That is what Christ did.
Akaenda kwenye lile kaburi.
He went to that tomb and he cried.
Biblia inasema akalia. Alipomaliza kulia akasema Lazaro toka nje.
And after crying, he said, Lazarus, come out.
Lazaro akatoka nje.
Lazarus came out.
Alipotoka nje akawaambia wanafunzi, sasa mfungueni.
He came and he told his disciples, now he opened him up.
Ina maana kuna kamba bado zimemfunga, kuna vitu ambavyo vinatakiwa vifunguliwe.
It means there are cords that are surrounding him. There are things that are supposed to be released.
Anasema mfungueni, lakini kazi alishaimaliza, maana yeye ndio huo ufufuo.
He said, set him free. But he finished the work because he is that resurrection.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye ndio huo ufufuo.
He is the resurrection.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kwa sababu yeye ndio huo ufufuo, hakuna jambo ambalo haliwezi.
Because he's the resurrection, there is nothing that he cannot do.
Ni unapokuja kwenye masuala ya Kristo na masuala ya imani, lazima ujue unaamini nini.
When you come with the issues of Christ and the issues of faith, you must know what you believe in.
Cha kwanza unachopaswa kuamini kwamba wewe uko hai na utakaa ufe daima.
The first thing that you're supposed to believe in, that you are alive and you shall never die.
Hicho ni cha kwanza.
That is the first thing.
Hiyo ndio tofauti tuliokuwa nayo.
That is a difference that we have.
Haleluya. Wengine wanaamini tu kwamba kuna jehanamu.
Hallelujah. Some believe that there's Jehannam.
Wengine wanaamini kwamba utapata, kama ulikuwa unaishi vizuri utapata, utaenda kupewa wanawake 70 wenye macho ya gololi wazuri.
Some believe if you're living a good life, you're going to be given 70 wives with good eyes.
Wewe fikiria mtu anaishi hapa duniani, anamtumikia Mungu ili tu akapewe wanawake 70 wenye macho mazuri ya gololi.
Imagine somebody living on this world. They serve God for them to get 70 women that have round good eyes.
Ndivyo alivyoandikwa kwenye Qur'ani. Yaani unawaza tu kwenda kuoa wake 70.
They just think of marrying 70 women.
Huyo mmoja anakutoa jasho.
That one is just making you sweat.
Unataka 70 wa kazi gani?
You want 70 for what?
Lakini sisi hatuamini katika hayo.
But we did not believe in that.
Maana Yesu aliulizwa swali.
Because Jesus was asked the questions.
Mtu alikuwa na mke wake akafa, akaoa na mwingine akafa, akaoa na mwingine, mpaka wakafika 7.
Now he married another wife and died. He married another one, another one, until they reached 7.
Mbinguni atakuwa mke wa nani?
In heaven, he will be whose wife?
Yesu akamwambia huko hakuna mambo hayo.
And he said, in heaven there's nothing.
Imani zetu zinatofautiana kabisa.
Our faith are different.
Sisi hatuwazi kwenda kuolewa huko wala kuoa huko.
We don't think of getting married in heaven or to marry in heaven.
Unataka kuolewa na kuoa, olewa hapa.
You want to marry and get married? Get married and marry here.
Oa hapa.
Marry here. There in heaven, there's nothing like that.
Huko haipo hiyo. Hallelujah.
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 Anasema kwenye ile Yohana 10:10, anasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
He says in John 10:10, say, thief comes only to steal, kill, and destroy.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
I came that you may have life and have it in abundance.
Kusudi la Kristo duniani, Kristo anaposhuka kwenye maisha ya mtu, lazima yabadilike.
The purpose of God in the world, when Christ comes in somebody's life, they have to change.
Anasema ninamheshimu yule anayeniheshimu.
Say,
Na wewe maisha yako yataheshimiwa.
your life will be honored.
Ulikuwa hauna jina, utaanza kuwa na jina.
You did not have a name, you shall have a name.
Maana anasema nimekutoa mavumbini, nimekuketisha pamoja na wakuu.
But he said, I shall take you from the dust and I make you sit with you are not known.
Ulikuwa haujulikani, lakini anasababisha ujulikane.
But now he causes you to be known.
Ulikuwa hauna heshima, lakini anakuheshimisha katikati ya watu, kwa sababu ndio kazi anayoifanya.
You did not have respect. But now he honors you in the midst of people. But that is the work that he does.
Anapoingia, lazima alete mabadiliko.
When he gets in, a change has to happen.
Na si mabadiliko tu, lakini mabadiliko yanayoonekana kwa macho ya damu na nyama.
A change has to happen. But change that are visible to the fleshy eyes.
Kile ambacho ulikuwa huwezi kukifanya, wewe kama wewe.
Whatever that you're not able to do, you as you.
Hallelujah.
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 Unajikuta sasa ghafla unaweza kukifanya.
You find yourself abruptly, you are able to do.
Anakuheshimisha.
Now he honors you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Anakuheshimisha.
He honors you. He changes you.
Anakubadilisha. Hallelujah.
Hallelujah.
Anakuinua.
He uplifts you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ghafla ni mtu wa kawaida.
Abruptly, you are just somebody normal.
Lakini kazi ya Kristo ni kuondoa ule ukawaida.
But the work of Christ is to take away the common way.
Ule ukawaida uliokuwa nao.
The common or the normal way that you had.
Kazi yake ni kuondoa na kukubadilisha.
His work is to take it away and to change you to be somebody else.
Unakuwa ni mtu mwingine. Ulikuwa ni mtu ambaye hajulikani.
You are a person who was not known.
Sauli alikuwa hajulikani.
Saul was not known.
Lakini alipokutana na Mungu, alipokutana na Kristo, Biblia inasema Roho Mtakatifu akashuka juu yake, akaanza kutabiri.
But when he met God, when he met Christ, the Bible says the Holy Spirit ascended on him. And he started speaking in tongues.
Nao waliokuwako mahali pale wakauliza, je, na Sauli ni mmoja wa wana wa manabii?
And those who were with him, they asked, is Saul among the sons of the prophets?
Mungu anaposhuka katika maisha yako, lazima watu wataanza kuuliza.
When God comes in your life, people will start asking questions.
Wakati nilienda Rwanda nikapokelewa na mke wa rais.
The time when I went to Rwanda and I was received by a president's wife.
Nikajua kwamba Mungu anaposema
And I knew when God says, I shall raise you I shall make you sit at the throne.
nitakuinua na kukuketisha na wafalme, hakuwa anatania.
He was not joking.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hakuwa anatania.
He was not joking.
Kwa sababu nani angenijua kama nisingemkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi?
Who knew if I had not declared Jesus as Savior of my life?
Juzi nimepata nafasi ya kumwombea rais wa Jamhuri ya Tanzania. Nani angenijua kama nisingemtumikia Mungu?
3 days ago, who knew that I would get a chance if I had not served God?
Baada ya wiki mbili na mkutano mkubwa sana Kenya na unafunguliwa na rais wa Kenya.
After 2 weeks, I have a conference in Kenya.
Nani angenijua East Africa kama sio huyu Mungu?
Who would have known me in East Africa if it's not this God?
Lakini lazima uamini na kujua, haleluya, kwamba ndani yako Kristo alikuja kufanya nini?
But you must believe and know. Hallelujah. That in you, Christ came to do what?
Kwa maana imani ni kuwa na uhakika.
Because faith is having an assurance.
Nina uhakika kwamba Kristo alikuja niwe na uzima kisha niwe nao tele.
I am sure that Jesus came to have life and life in abundance.
Nina uhakika kwamba Kristo alikuja ili niishi hata kama nitakufa kabla ya tarumbeta kulia, lakini nitafufuka.
I am sure that Christ came to live, even if I die before the trumpet sound, but I shall rise again.
Lazima ndani yako uamini, maana ni matarajio ambayo lazima yazaliwe ndani, ni matarajio ambayo lazima yabebwe, ni matarajio ambayo lazima yalelewe, ni matarajio ambayo lazima yaonekane kwa macho ya damu na nyama.
In you, you must believe, because it's an expectation that must be born inside you. Expectations that must be carried. Expectations that must be taken care of. Expectations that must be seen, must be visible with our fleshy eyes.
Anasema nalikuja ili tuwe na uzima, si kwamba hautaumwa.
I said, I came that we may have life. Not that you're not going to fall sick.
Mtu akikwambia hautaumwa anakudanganya.
When somebody says you're not going to fall sick, it's lying to you.
Utaumwa, lakini anasema kwa kuwa nimeshinda na wewe utashinda.
You shall fall sick. But he said, because I overcame, and you shall overcome as well.
Haleluya. Martha alichelewa Kristo kwenda, ndani waliumia, lakini mwisho wa yote Kristo alifika akasema yote yawezekana kwake yeye aaminie.
Hallelujah. Because Christ did delay to go. Many, but at the end, Christ came and he said, all things are possible through him who believes.
Martha anamwambia ninajua kwamba Lazaro atafufuka siku ya mwisho.
Martha is saying, I know that Lazarus shall resurrect at the last day.
Anamwambia achana na siku za mwisho, mimi ndimi huo ufufuo.
He said, let alone the last day, I am that resurrection.
Ana uwezo wa kufufua kazi zako, ana uwezo wa kufufua biashara zako, ana uwezo wa kufufua watoto wako, ana uwezo wa kufufua kila kilichokufa ndani yako, maana yeye ndiye huo ufufuo.
He's able to resurrect your business. He's able to resurrect your businesses. He's able to resurrect your children. He's able to resurrect whatever is dead in you, because he is that resurrection.
Lakini anasema nitakapokuja.
But he said, when I come, he said, when I come, now the trumpets are sounded.
Hazungumzii nitakapokuja kwamba tarumbeta imelia. Anasema nitakapokuja, maana yake utakapojiliwa, nitakaposhuka, haleluya, ili nikusaidie, nitakuta bado imani ipo.
We say, when I come, when I come down to help you, will I still see the faith?
Pale ambapo ndio muda umefika, maana kila jambo lina majira na nyakati.
When the time arrives, because everything has a season and its time.
Kila kitu kina majira na nyakati.
Everything has a season and its time.
Kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka.
There's a time to cry, there's a time to laugh.
Hakuna namna unaweza ukaruka kipindi cha kulia ukafikiri utacheka tu.
There's no way you can just jump the time to cry and you think you just laugh.
Nilisema kwamba kama kuna mtu ambaye anacheka kuanzia Januari mpaka Desemba, kila Jumapili anatakiwa awe hapa anatoa sadaka ya shukurani.
If the person who laughs from January to December, every Sunday,